Acha wanga baba, acha wanga mama, acha wanga baba, acha wanga.
Mkuu, katika mizunguko yetu ya hapa na pale, tulipofika eneo lile tukajikuta tumelanga. Tukiwa pale, kuna kijana alitokea, alionekana sio kijana wa kawaida, na baada ya kututazama tu tukapata nguvu, tukajikuta tumetoka.
Ni nani tena wa kunizidi mimi?
Mkuu, hatumjui ni nani, na anaonekana ni mgeni katika hichi kijiji.
Nataka mtu atafutwe mara moja. Mkimpata hakikisheni mnamleta hapa.
Mkuu, kwa hiyo niachie mimi mkuu, tutaifanyia kazi mimi na wenzangu. Tunahakikisha tunamtafuta pande zote ili tumpate, na tukimpata tunamleta hapa mkuu. Kwa hilo ondoa shaka mkuu. Mimi kama unavyonijua sinaga uzembe kwenye kazi yangu. Kwa hiyo niachie mimi mkuu.
Poteni sasa. Nenda!
Sasa wewe unakaa tu wakati Dada yako huko wanambaka, wewe unakaa tu. Alafu na watu ambao wanambaka na wajua ni Mwamango na Kariki na Aladi wanazagamua, umetulia tu, alafu umekaa kaa tu kishamba upo.
Mwenyekiti, nimekuletea jambo. Jambo hilo, dada yangu amefanyiwa kitendo cha ukatili sana. Amebakwa na vijana waliofanya kitendo hicho na wafahamu: Aladi, Kariki, Mamango.
Na sasa mwenyekiti, hao vijana wachukuliwe sheria. Sasa kumfanyia dada yetu sisi lazima wachukuliwe sheria, usipowachukua tunawachukulia sisi, tunachenyeta, haina shida. Tunakamata mmoja mmoja, tunapelekana faya, tunajua cha kufanya sisi hapa, tunakuachia wewe kama mwenyekiti.
Sikilizeni wananchi wangu, kama Mungu aliumba kuhukumu na kusamehe, kwa nini tusiwasamehe? Wasameheni, eh? Kumbukeni wanawake, hicho kitendo ni cha kawaida.
Mwenyekiti, sawa, hata mimi naweza kusamehe pia, lakini hao vijana hao wachukuliwe sheria, sheria ifuate mkondo wake kusudi wajifundishe na vijana wengine. Maana tukisema tuliache hivyo hivyo, vijana watazoea vijana wengine.
Sasa basi, hapa nipo kwangu na mimi ndo mwenyekiti wa hiki kijiji. Hili swala niacheni mimi na hao vijana wasikamatwe, msiwafuatilie tena. Najua nitafanya nini, naweza mkaondoka.
Sasa wewe jifanye kama hausikii, utaona sasa. Sisi tupo, tutakufanyia kazi hiyo.
Okeni. Tupumbavu tu.
Machoni hawana aibu. Hai. Usiku na wanga, mchana na wanga, mama mchana na wanga, usiku na wanga, baba. Ni bora kutane na simba mwenye njaa, anaweza kusamehe, lakini so mwanga. Ayayayaya, lakini so mwanga. Ayayayaya. Wanga wabaya, wanga wabaya, cheki penzi linavodondoka, cheki nyumba zinavodondoka, sababu wanga, wanga wabaya, sababu wanga, wanga wabaya.
Ah. Lucia,
Abe mkuu.
Umekuwa mzembe sana katika kazi. Kumbuka katika masaa 24 yetu ni matatu tu ya kazi yetu, na kuomba usimamie kazi ipasavyo, na kumbuka kuwahi kuwarudisha hawa viumbe kabla hakujapambazuka. Umenielewa?
Ndiyo mkuu, nimekuelewa.
Mamango, umenielewa?
Ndiyo mkuu.
Manyanya, tunaweza kuondoka, muda umeisha.
Kupenda raha hasa upate anayekuelewa. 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 Tunapendana na tumefanana, hakuna matata. Baby by show I love you babe, hakuna matata. Kupenda raha hasa upate anayekuelewa. Kupenda raha hasa upate anayekuelewa.
Jamani kupenda,
Kupenda raha hasa upate anayekuelewa. Kupenda raha hasa upate anayekuelewa.
Jamani kupenda. Oh, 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 oh.
Vipi? Sia, mambo vipi? Najua uko mzima. Sasa ni hivi, nimelikuta lile dogo lako nani Sipai kule kwenye kamjengo liko na kadem imekumbatiana nako hivi hivi, tunaona hivi sasa. Kale kadem nikapa yule mama wa siku ile senta aliyejaa kwenye mfua. Nashangaa shangaa kazi kuchochea maharage. Nyinyi mambo yanawapita. Tulia. Kazi kwako.
Yaani wewe mtoto wa kiasi kunakwambia unataka kunifanya kichwani, si ndio? Mimi nakwambia mimi ndo nimeanza kuliona jua. Na kuelekeza kitu afu hutaki kunisikia. Ina maana siku hizi umekuwa zaidi ya dada yako, si ndio? Mimi ni dada yako nakwambia natakiwa unanisikia na wewe kwa sababu na kule ndio maeneo hayo. Naona ndo anakupanda kichwani kabisa, yaani yeye anakuzidishia kiburi, si ndio? Mwangalie kwanza, hebu jirekebishe. Lakini Sipai mdogo wangu, ni kitu gani ambacho huelewi mdogo wangu? Eh? Unajua kabisa dhahiri kuwa yule mama ni mchawi. Halafu unasubutu kwenda kutembea na kile kibinti. Eh? Unataka kuniletea matatizo, si ndio? Sipai mdogo wangu, nakuomba uachane mara moja na huyu mtoto. Sipai, umenielewa?
Dada, yule binti mi nampenda na lengo langu ni kumuoa na si kumchezea.
Kwani mtoto ni mpumbavu eh? Umekuwa sasa kunizidi mimi dada yako niliyetangulia kuona huu ulimwengu wa mashujaa. Sipai, umenielewa nilichokisema? Sasa wewe kama unataka kujikuta kwamba siku hizi umekuwa zaidi ya mimi dada yako wewe. Wewe na mapango yako kama panya wewe. Mpumbavu wewe. Tena uachane na huyo msichana na ukiendelea naye utanijua mpaka shuti wewe. Endelea sasa uone.
Oe mshamba langu unanipa au nilipi? Eh? Oe nakuuliza unanipa hela yangu au nilipe? Oe wewe. Oe nige hela yangu mjomba. Nige hela yangu. Oe nige hela hiyo.
Alipe hela huyo. Kazi kwa lazima tu, lakini kurudisha na kwa ngumu. Wewe toa maokoto hapo mzee. Akuferi kwa nini?
Sasa we mzee, lipa hela ya watu. Wewe mzee, ukilipwa tuko pamoja sawa? Usinisahau. Usinisahau. Mzee, nipo tu hapa.
Oe nige hela mjomba, umekuja kunikopa afu dakika za mwisho unashinda kunirudishia. Nige hela yangu. Oe nige hela hiyo. Oe nige hiyo hela basi mjomba.
Unamdai shilingi ngapi?
2000. Halo mkuu. Yule mtu tulikuwa tunamfuatilia nimemuona.
Sawa mkuu, hiyo ni kazi ndogo sana kwangu. Nitahakikisha namleta mikononi mwako.
Wanga wabaya, sababu wanga, wanga wabaya. Umevunja ndoa za watu, yani mama wewe kutwa kuroga. Umevunja ndoa za watu, yani baba wewe kutwa kuroga. Mimi uniroge